Labor Day, His Excellency the President aliongeza 6%. Ilichukua miezi kama 3 ndio kuimplemented. Leo hii amesema 12%. Na ndugu yangu ametoka hapa amesema hakuna mtu anafanya kazi ya serikali ama kazi ya permanent anaongezwa hiyo 12%. Labda yeye anafanya mjengo na hajui iko watu hapa ndani wanafanya kazi ya maana. Wacha nikuambie ndugu yangu, kuna watu wanafanya kazi ya maana wanalipwa more than 40,000 na wako hapa ndani, na hiyo 12% itawasaidia. So tunaomba serikali kama wamesema mambo ya kutenga na kuongea ukora, waache wa implement immediately. Kitu ya pili, second thing, I'm supporting one term. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa, hata kama mnasema bei ilikuwa juu ya kila kitu, lakini wakati ule pesa ilikuwa inatembea kwa mfuko. Hata huyu mwenye anasema wapi alinunua wakati pikipiki 2019 akiwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akiwa rais wa Kenya. Tangu hiyo mpaka saa hii hajapata faida, anunue nini pikipiki nyingine. Ingekuwa hiyo wakati angekuwa amenunua pikipiki nyingine. Hii siasa tusituambia no kweli. Mimi uchumi imenikalia ngumu. As we speak, ukikuwa na 1000 utoe tu just 100 bob, hiyo pesa imeisha. Inaenda kama unafikiria iko na mchawi kwa mkono. Those are the reasons why I'm supporting one term. Hiyo ndio sababu kuu. Sababu ya mwisho, the one who has been given power by the Kenyans, His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Shida yake ni moja, kwa kuongea ni kama kijana mwenye anaenda kutongoza, anaongea mzuri, lugha ni tamu, kutenga anajua kuelekea, lakini kuimplement yale amesema kufanya. For example, tumesikia juzi ameweka ile railway, sijui ilikuwa inatoka wapi, pite mpaka Kisii, pite hapo Nyamira, iende wapi, iende wapi, mpaka Rwanda huko chini. Leo hii tunajua kwamba hiyo kitu haiko kwa gazeti, na alienda mpaka hapa akatumia pesa ya serikali akalaunch. Una launch kitu ambaye hakuna ewa, na hakuna project ya serikali inaweza fanyika bila kuwa gazeti. Hiyo ni ukweli. So hiyo kitu alilaunch hakuna. Hiyo ndio sababu kuu na hiyo hakuna kitu kwa gazeti ya Kenya, kwenye Kenya gazeti hakuna. So tunauliza mzuri, His Excellency William Samoei Ruto, you deserve even third term, hakuna shida. Shida yako ni moja, why don't you work for the people of Kenya? Why don't you reduce? Why don't you reduce bei ya bidhaa? Unajua kuna ile common basic things, na tusikuwe hapa tunapigana bure. Maisha sisi watu tunaishi kwa kijiji tunajua maisha. Sasa hii hakuna mtu anaishi kwa kijiji hapa anakula nyanya. Ukweli wa Mungu, tuambiane ukweli. Sasa hii hakuna. Hata ile nyanya tulikuwa tunanunua ya shilingi 1 ama 3 10 hakuna. Hiyo ni ukweli.
Order, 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 order. Wabunge, order, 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 order. Haya, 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 haya. Sawa, sawa, sawa. Wabunge power. Wabunge power. Haya, sawa, sawa, order, order, order. Order, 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 order. Order, order. Order. Sawa, order, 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 order. Oh. Oh, hatujaenda barabara. Order.